Sawa, NYAMAZA, acha kulia, mkabidhi Bwana Yesu. Afu pia angalia kimbilio lako ni wapi. Unajua, naomba tuende na mfano mmoja. Ukifukuza panya kwa kutumia ufagio, panya hafikirii chochote juu ya ufagio wala juu ya mtu anayemfukuza kupitia huo ufagio. Bila shaka mawazo ya panya ni kuwaza nikimbilie wapi. Hiyo inamaanisha kwamba unapopitia kwenye maumivu, hiyo inamaanisha kwamba unapopitia kwenye maumivu, acha kuangalia lile jaribu unalopitia. Usitazame jaribu unalopitia au kufikiri kama ni jaribu kubwa au ni dogo, bali angalia kwamba unakimbilia wapi. Angalia utakimbilia wapi. Lakini jibu tunapata kwamba inatakiwa tukimbilie kwa Bwana Yesu, kwani yeye ndio kimbilio letu, halafu yeye ndiye anayeweza kututatulia matatizo tuliyonayo. Ninamaliza ujumbe huu, ninaomba ufikirie ni wapi utakimbilia. Pia usome katika kitabu cha Zaburi 62 na mstari wa 8, kitakuelekeza namna ya kushinda jaribu lako, kitakuelekeza namna ya kuweza kukabiliana na majaribu tunayopitia. Ubarikiwe.